So Toxic umeona amemuingia, hii kamuingia maungoni kabisa mwanangu Young Lunya hapa. Anauliza jamani, mna uhakika kweli hizi alizovaa mwanetu ni dhahabu?
Shemeji, nimekutumia namba ya huyo Sonara, naomba mpigie. Yaani rafiki yako usiku hatulali, analalamika tu meno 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 meno.
Chipaka on the Hello, naongea na Sonara. Hivi unajijua kiasi gani umezingua we fala? Sonara, hii dhahabu au unaleta masiara? Yaani meno yanavong'aa yanazidiwa na hivi kweli ile ni dhahabu? Mbona inakuja fuahidi nikikukamata Sonara na kuvunja na kuahidi. Meno hayamvuki, maumivu yanamzidi. Ana wiki ya tatu mwanetu, mswaki apigi. We Sonara, kweli vipimo vya meno viko stable. Unazingua ujue, usituletee sio michezo, hata kama ndo ubunifu. Ndo mchongee mwanetu meno ya mbele akicheka na kuwa kama magego. We Sonara, unanisikia? Haumetega tu masikio.
I say.
We Sonara, umenielewa? Ah, ndio.
Noma sana. So
Hivi unajua hata kura yake sio ya uhakika mwenzio, alafu wewe ndo kwanza unamchongea vichafu mio.
for the first time nimekutana na hii clip bwana ya Toxic Fuvu.
Mteja akitaka meno unamzima we mjinga, au ulichanganya vipimo na kuamua kuimba?
Mimi bwana nilikuwa nimecheka sana. Unajua hii ndo raha ya rap game pia, hip hop.
Maana mwanetu domo mda wote limevimba.
Umeona bwana?
Hivi vipimo vya meno ni vya simu.
Mziki wa rap unachangamshwa na battles za namna hiyo, freestyle battles ama hata kuandika kabisa.
Mwana alitaka madini, vitu gani wewe umemgea? Hivi hii ni dhahabu kweli ama ni ya kuchomelea?
Ni kitu poa sana, lakini bad thing ni kwamba Bongo hapa hivi vitu watu huwa yani wanachukulia vitu personal sana.
Anashindwa kucontrol, meno anamwelemea, hata taarifa ya msiba mwanetu anachekelea.
I don't know, labda mataifa mengine yanakuwa hivyo hivyo, lakini wanaitengeneza kuwa biashara. Bwana, yeye anacheka tu muda wote. Mwisho wa siku meno ya mbele yanaonekana kama magego. So ni punchline kali sana ambazo amezitoa humu mwana Toxic Fuvu, na ni jamaa mbaya sana kwenye uandishi wake wa ngoma. Kusema za ukweli, mimi nilikuwa na wish apatikane mtu wa kumchallenge Toxic, lakini mpaka hapa ilipofika sioni yani, na hata Young Lunya mwenyewe sioni akifanya chochote kwenye hiki ambacho kimezungumzwa huku, japokuwa ni udhalilishaji. So tulikuwa tuna wish tupate pia ni hizi battles za namna hiyo. Mimi nilikuwa nategemea nimuone Lunya pia anajibu mashambulizi, kwa sababu haiwezekani wewe mtu umechonga meno yako ya dhahabu alafu mtu akwambie kwamba ayazingue, ayaongelee kwa namna hiyo meno, inakuwa sio kweli, au sio bwana? Lakini of course the game na nini, na hivi ndivyo ambavyo game inahitaji tuchangamshe kidogo hip hop isilale kiasi hiko, au vipi bwana? So shout out kwa Toxic Fuvu, ngoma kali sana mwanangu, hii freestyle kali. I don't know kama ni freestyle ama kama ilichora, lakini ni kali sana.